Mkusanyiko huu ni mapenzi tu, bila mapenzi hakuna mkusanyiko huu hapa, na ndio kitu kikubwa dunia nzima, kwamba hata mkiwa mna nguvu vipi hamwezi mkahamisha majabari kama hamna mapenzi, au kama mkiwa mna nguvu za kuhamisha majabari lakini kama hamna mapenzi basi hamwezi kufanya hivyo jambo. Kitu kilichofanywa na Charles ni kitu kikubwa sana sana kwa mtu ambaye anathamini utu, anathamini kitu, anathamini watu pia. Kuna uwezekano hata mikingamo kuyumba, kuto kufika salama, watu wakawa wamesahau wazee wao, na ndio maana mvua zikawa hazinyeshi. Kwa hiyo ukithamini watu ambao walikuwa na mchango na asili ya kitu, kuna uwezekano Mungu akatamalaki nanyi akakupeni nguvu na mkashinda pia. Kwa hiyo hii ina show love na kumaanisha watu washikane, wawe wamoja, haijalishi we nani, kabila gani, unafanya nini, hiyo haijalishi pia. Na industry ambayo tuko nayo sisi ni ngumu sana, kama haina chemistry nothing. Ni industry ambayo inategemeana sana sana sana, na ndio industry pendwa dunia nzima. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nikiweza kukisema kwa ninyi waandishi wa habari ni kwamba nimesupport hichi kitu kwa moyo mmoja, na nimekuwa nacho kabla hakijaanza mpaka leo kimeanza, toka asubuhi tuko hapa. Na mimi mmoja kati ya watu ambao wamepanga hizi meza, mmezikuta na viti mmekalia hivyo, mimi ni mmoja kati ya kuweka hivyo viti, kwa maana kilichofanyika ni kikubwa sana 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 sana. Mtu ambaye yuko vizuri upstairs anaweza kajua kina mchango gani na kina ukubwa upi, lakini mtu ambaye anachukulia kawaida anaweza asifahamu hichi kitu. Kikubwa ambacho naumia kinachomtokea Julia sasa hivi, nahisi anahisi nini, yani naona anachokihisi. Kwa hiyo aamini na waamini wengine, wakina Mshindo Jumanne, wakina Sultan Tamba, wakina Haji Saidi Mgwami, Mgunga Mwamnyenyelwa, Irene Sanga, waamini kwamba sisi tunaamini mchango wao. Tulikuwa hatujapata mwanzilishi kama hivi tu, lakini kama ametokea mwanzilishi kama hivi, basi inawezekana ikawa na kwetu sisi tukafuata tukafuata tukafuata. Na tulikuwa tuna upendo wa dhati wa namna hii ya kuanza kuoneshana upendo kabla mtu hajalala mbele za haki. Inawezekana Mungu akaturudishia fadhila kubwa na tukashinda vita ambavyo viko mbele yetu. Kubwa kabisa ni kushukuru ninyi waandishi, bila ninyi hakuna sisi na bila sisi hakuna ninyi. Tupendane, tushikane kama ukuta. Habari nzuri ndizo nataka ziwafikie watu wafahamu nini kimefanyika, lakini habari mbaya zikiwafikia watu kuna uwezekano hata nchi ikaenda mlama. Asante.